Kutoka 2011. Kwa hivyo tukenda nalo katika hatua ya kusuasua kutokana na uchache wa fedha na ugumu wa upatikanaji wa fedha. Lakini jengo hilo tulikwenda nalo hivyo hivyo katika hali hiyo mpaka kuanzia mwaka 2015 jengo lilikuwa katika hatua ya nyuma hii hapa ilikuwa katika hatua ya kufikia kufunga linta, na hatua hii ya mbele ya eneo ya nyumba ilikuwa katika hatua kama matofali mnayoona, matofali mapya hapa. Sasa mwaka jana, mwaka juzi 2019-20,
Samahani mwalimu kidogo hapo. Hii hatua hii ya hizi tofali za chini mpaka hapa tunapofikia mote raundi hiyo hapo ni nguvu ya
ni nguvu za wananchi pamoja na michango ya mfuko wa mwakilishi na mbunge kwa awamu ya 2010 2015.
Sawa sawa, tuendelee.
Sasa 2015 2020 tulipata msaada kutoka mifuko hiyo miwili ya mheshimiwa mwakilishi na mheshimiwa mbunge, lakini msaada haukupitia kwetu, msaada ulipitia kwenye wasimamizi wa halmashauri kuhusiana na mifuko hiyo. Sasa walivyotuambia ni kwamba tulipata misaada ya mifuko miwili, mheshimiwa mwakilishi milioni 7 na mheshimiwa mbunge milioni 5, jumla shilingi milioni 12. Sasa fedha hizo zilitumika kwa kujenga hatua hiyo inaonekana matofali mapya milioni 12.
Hizo milioni 12.
Lakini katika ujenzi huo ambao ulifanyika kupitia usimamizi wa wanaosimamia mifuko hii ngazi ya halmashauri.
Niseme walimu, inaonekana tulichelewa kidogo, lakini tupo pazuri, kwa sababu kama diwani wa wadi ya Chimba ambaye nimeshirikiana na diwani mwenzangu na gharama nilizozisikia za jengo hili kwamba kutoka tofali hizi mpya kutoka kongwe hapo mpaka hizo mpya zinazoanza ni milioni 7, milioni 12 mfuko wa mbunge na mwakilishi.
Alhamdulillah.
Mimi nitahitaji wafuatiliaji wa gharama hizi watakaopiga tathmini, tutakwenda nao bega kwa bega mpaka tujue, kwa sababu mimi sijaridhika na pesa hizo zilizotajwa, halafu jengo likafikia hapa kabisa, hazijanika wazi kwenye akili yangu. Kwa hiyo lazima tujiridhishe kwa tathmini, tujiridhishe kwa ufuatiliaji, na hatutaishia hapa. Hapana, hatutaishia leo, tutakuja tena, na ikibidi, ikiwa bado hatujaridhika, tutafuata hatua nyingine, lakini tunataka viongozi walioko juu waone jinsi fedha za wananchi zinavyotumika kiunyemela nyemela, kwa sababu zipo sababu. Haiwezekani kujenga jengo la eneo usiwashirikishe walimu wakuu, usiwashirikishe kamati ya skuli.
Ambalo tumekujia nalo. Lakini jambo la pili ni hili ambalo tumelifanya sasa hivi, kikao na walimu kujua changamoto zao jinsi ambavyo zimewakabili na taratibu gani sisi kuzichukua kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Tumeona ofisi ya mwalimu mkuu imekuwa ni ghala ya kuwekea maboksi, vitabu, mabuku, lakini pia tumejionea madarasa ya maandalizi kama unavyozungumza kwamba darasa moja linasomewa ni wanafunzi wa awamu mbili kwa wakati mmoja, lakini tumeshaona taratibu nyingine ambazo mmetueleza. Upungufu wa walimu tumeshasikia kwamba upo mkubwa na walimu wengine wameondoka, lakini sisi kama viongozi, waheshimiwa madiwani wadi ya Tumbe na wadi ya Chimba, basi lengo letu sisi ni maendeleo. Lengo letu ni maendeleo, na ndio leo mkatukuta tupo hapa.
Tunatakiwa tuthamini sana michango ya jamii, michango ya wazee. Hata maana nikizungumza jamii, hata mbunge na mwakilishi naye ni katika jamii na ndio jamii yetu, na bado ndio wako hapa. Sasa kusudi, kwa sababu muone kwamba hili suala ni kiu yetu kubwa sana, hasa kwa mazingira haya ya shule, tunaomba ujumbe huu unaokuja kwanza ulichukue kwa kina, urudishe katika ofisi zetu za halmashauri. Kuna mifuko ya aina mbili, kuna mifuko ya wabunge na wakilishi, lakini pia kuna mfuko ambao kwamba halmashauri kama halmashauri kwa sababu inachukua pengine labda Walipa kodi wa nini, zile ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo irudi na iangalie kwamba tuna jambo zuri. Kwa hiyo ikikusanya nguvu za hapa na pale za wabunge na nguvu za halmashauri nyingine za wawakilishi, lakini pia wasisahau kwamba kuna wadau, kwamba wale halmashauri wana uwezo wa kuwatafuta wadau wakubwa. Wadau wakubwa tu wakandarasi wakaja wakatusaidia katika hali ya kulimaliza hili jengo.
Sasa kwa hiyo mie naomba hii halmashauri, hii shehia yetu tunaotoa mali ya mchanga. Kwa hiyo naomba watumegee pesa tuje tumalize jengo, watumegee pesa tuje tujengee vyoo, kwa sababu nimeshakutana na afisa mdhamini wa mambo ya asili haya, nkandai chochote kitoke, yani kwa kutimizia haja hii shehia. Akanambia kinachohusiana na shehia wao wapeleka halmashauri. Kwa hiyo nende halmashauri nikaombe, lakini nishapeleka barua za kuhusu maji, kuhusu vyoo, lakini sijapata mrejesho aina yoyote. Kwa hiyo twaomba halmashauri itutizame na sie Shumba Vyamboni kuja tumemalizia ili jengo la skuli ili watoto wetu wapate kwenda tuition hapa skuli wakiwa na ulinzi wa walimu.
Ngazi ya tawi. Kwa upande wetu sisi ngazi ya jimbo tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa bwana tunawapa msukumo wa kupeleka maendeleo kila hatua. Changamoto hii ya maji sisi katika skuli ya Shumba tuliipata kabla ya kampeni. Ilikuja ofisini kwetu, tukaichukua, tukamtuma afisa mdhamini wa wizara hii, alikuwa ni mjumbe katika kamati yetu. Tukamwambia wewe, kwa sababu ni afisa mdhamini wa wizara hii, nenda Shumba akafanya tathmini. Akaja akafanya tathmini akatuletea katika kamati. Tukaipokea. Tukataka tuifanye kipindi cha kampeni, lakini tukaona kama kutakuwa na tatizo. Kwa tukaahidi kwamba kabla ya wanafunzi kuingia skuli tarehe 18 Januari, hii changamoto imeshaondoka. Na ndio maana leo hapo mmeniona mimi nipo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Tumbe. Si kuja labda kuja kurelax. Nimekuja kuhakikisha wao madiwani ili wamekuja kulitekeleza kweli leo. Na nimewambia kama hapa siondoki mpaka nihakikishe kwamba maji yanatoka. Nimewambia kama haondoki mtu hapa. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwasimamia mbunge, mwakilishi madiwani wa jimbo letu kutatua changamoto zote zilizomo katika jimbo ambazo wana uwezo wa kuzitatua.